Jahazi TV.
Na mtazamaji, na sasa tukaangazie anga za kimataifa. Hii ni Jahazi TV nami ni Abdul Hamid Isa. Tunaelezwa kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inaendelea na kukabiliwa na maandamano makubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa kwenye taifa hilo tangu mwaka 2022, huku Rais wa Marekani Donald Trump akitishia kuingilia kati kijeshi ikiwa nguvu kupita kiasi itaendelea kutumika dhidi ya waandamanaji. Rais Trump amesema jeshi la Marekani linafikiria kuchukua hatua kali dhidi ya Irani kufuatia taarifa za kuuawa kwa mamia ya wananchi katika maandamano ya kupinga serikali ya taifa hilo yanayoendelea kwa wiki ya tatu sasa. Hata hivyo, Irani imeonya kulipa kisasi endapo Marekani itaishambulia, huku maandamano hayo yakiendelea kuripotiwa kwa mauaji, ambapo shirika la habari la wanaharakati wa haki za binadamu la Marekani limethibitisha vifo takriban 500 vya waandamanaji na wafanyakazi wa usalama 48 nchini humo, wakati vyanzo vingine vikielezea idadi hiyo huenda ikaongezeka. Rais Donald Trump ameeleza kuwa alipigiwa simu na maafisa wa Irani ambapo wamemuomba mazungumzo, lakini amesema huenda wakaingilia kati taifa hilo kabla ya kukutana na viongozi hao. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Abdul Hamid Isa na hii ni Jahazi TV.
Jahazi TV.